Kuti TV, sauti yenye nguvu.
Mimi naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma. Nina takribani wiki moja tangia nimefika hapa, lakini nikitokea mkoa wa Manyara, nilikuwa kamanda wa polisi mkoa wa Manyara. Sasa mimi niwahakikishie nimekuja hapa, haya masuala ya ukatili nilikuwa naangalia tu watu wanalalamika nini, mimi niko hapa niwahakikishie masuala haya yanaisha. Mkoa wa Manyara ni miongoni mwa mikoa ambayo ina ukatili wa kijinsia na watoto. Matukio kama haya ya watoto wadogo yalishawahi kutokea mkoa wa Manyara, kama haya watoto wadogo kufanyia ukatili, lakini tuliyasimamia na tulipata mafanikio ya kesi. Mimi niwaondoe hofu kama RPC, kamanda wa mkoa wa Dodoma, niwahakikishie muondoe hofu, msiwe na wasiwasi, serikali ipo kazini, kamanda mimi niko timamu na nguvu ya kutosha, vijana tumejipanga, askari tumejipanga kuhakikisha hapa uhalifu Mbuyuni unaisha. Kamanda, si nipo? Sasa hili nipo mimi, nimekuja mwenyewe na nitaleta vijana wangu, tutafanya doria hapa. Mtaona kesho gari zinakuja za polisi. Tutaungana na uongozi wa hapa, tutaweka mikakati. Kwa hiyo wahalifu najua wapo, najua wahalifu baadhi wenu, najua wahalifu baadhi yenu, huenda wapo. Kwa hiyo hii ni salamu. Hii ni salamu kwamba wakae chonjo. Wakae chonjo. Wakae chonjo. Sasa tunaingia kazini. Niwahakikishie muondoe hofu, muondoe hofu, amani na usalama hapa Mbuyuni. Mimi niwape pole sana, ni tukio linasikitisha. Mimi mwenyewe kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi, na yeye anawapa pole. Mkuu wa jeshi la polisi Afande Camillus Wambura amewapa pole sana na amesikitika sana kwenye tukio hili. Poleni sana. Na mambo yote ambayo amesema, tutaweka dawati kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi, tutaweka hapa wiki nzima tutakuwa hapa. Wiki nzima tutakuwa hapa. Tutaanza program maalum ya kuelimisha kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, taasisi za serikali na zisizo za serikali. Tutakuwa hapa Mbuyuni tukitoa elimu, lakini tukiimarisha doria katika maeneo yote hapa Mbuyuni. Na nimeona vikundi vya ulinzi shirikishi, nimeshaongea navyo, tutaviunda, tutakuwa tunafanya patrol. Kwa hiyo mwizi, mhalifu kwa kweli hapa hata kaa hapa Mbuyuni. Tusijengeane mashaka, muamini jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, kamanda nipo na mimi waga sishindwi. Waulizeni mkoa wa Manyara, wanajua nilivyo. Kwa hiyo nikitiga timu hapa patachimbika, na mimi nitakuwa nakuja kila wiki, ni Mungu akijalia nitakuwa nakuja kutembea huko. Kusudi mimi nikija kila wiki, kama kuna changamoto zozote tutajaribu kwa pamoja, lakini mimi nitamke kwa tukio hili kuanzia sasa hivi, wiki hii, kesho tunaanza mchakato wa kuangalia kwa ajili ya kuweka kituo cha polisi cha muda. Wakati tutaweka kituo cha polisi cha muda. Kesho tutaungana na uongozi wa hapa kwa ajili ya kutafuta eneo, tulijue ni eneo gani, ili tuanze kujenga kituo cha polisi hapa. Kwa hiyo kwa maana hiyo jamani, si mtakuwa salama? Kwa hiyo niwahakikishie usalama, kamanda wa polisi nipo kwa niaba ya serikali, kwa maana kwa niaba ya jeshi la polisi, kwa niaba ya jeshi la polisi, mimi ndio nawakilisha jeshi la polisi mkoa wa Dodoma. Muwe na amani, lakini tushirikiane wote Kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Amani na usalama Mbuyuni inawezekana tukishirikiana na jeshi la polisi. Asanteni sana.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.